Nini? Tuongee nini? Ili waje? Hi Dagigi, hi dada. Hello. Dada Gigi huyo, dada Gigi dada. Wow, mashallah. Too much mashallah, tubadilishane story. So guys, I'm here. Nataka tupige story. Tangu nimeolewa, filter zimeanza kuyumba. Sipendi. Nisijikune kope zenu. Okay. Sipendi kabisa. Katika vitu kuyumba ni filter. Unstable connection. Msinini bwana, msini request. I won't accept, so for your safety, kwa sababu mtu yuko live, yuko top, basi ndo mnam request wa nini? Nakupenda we, nakupenda pia we. Itakuwaje wote tukianza kusema we wa. Listen, nachotaka ni na sisi basi kuna watu wanaona kama naanza kulingia ndoa. Hamna bwana, kuna mtu kanipa story nataka kushare na nyinyi, umbea mkifua. Yaani mpaka mtu anajiona jambo, nitafute njano njano. Yeah. Unajua umbea la ushare na watu. So unalijua jambo peke yako linakutesa, linakusumbua. No. Share with your people. You never know. Watu wanakuaga na mawazo yao mengine pia kuhusu jambo. Kuingia huku wafanye nini hawa wazungu? Mi lugha ipande mwisho saa 12 jioni, maila akishalala saa 3 mimi Mswahili, ndio maana niko zangu live saa 4:30. Kwa nini hujaenda harusini? Harusi ya nani? Harusi ya nani tena kaolewa? Mimi nimeolewa baby. Sijui kama saba nimemaliza au niko 14. I'm really thinking, what do you want me? Where do you want me to go? That is your problem. Mnataka kuwepo those places you're not invited, you're not needed. Actually, I'm going to be somewhere I'm needed. I'm very occupied. I'm very, very, very busy. Very, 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 very packaging. Kiplastiki cha transparent ndo niko mimi baby. Very, very not kutiwa mchanga, kutiwa peremende, kutiwa matatizo mabaya. Mimi niko very napohitajika. When they need me, I will always be there because I love people, I love love. I'm good person. And jamani, tunaongea huku tunasaidiana ada. Mutume za nasikia huku watu wanalipana. It's not, I love roses. Mimi napenda maua by the way. I don't give, kutukana ndo shida huku. Okay, I don't care kama yanalipa au hayalipi. Mimi napenda roses. Oh, Kelvin, thank you. Stoner, I love that. Sawa, mimi mkitaka nicheke meno yangu kidogo. Kiona hela. So niko na story, nitasahau mkianza kunishow money. Always I'm giving money. When it comes to money, your girl change the topic and become Darari agent motherfucker. Wow, Witty Apex Store, thank you for the roses. I love roses. Come mama. Guys, sijui ni nani na maua. Mimi hata Tariki nitongezeaga maua. Mimi napenda maflower hatari. Yale maua ya St. Peter's pale. Kofia na mvi. Eti na mvi na ndevu. Kiswahili mimi kinanitatizaga sana, but I'm trying. I'm really trying. Kwa sababu nimezaliwa Africa, but I'm too American. Sikia shoga yangu, turudi kwenye mambo ya Kiswahili. Umesikia kuna mtu kanipa story ananiambiaje? Kwenye ndoa yake yeye ni mtu ambaye yuko busy busy, so star sana kama mimi. Kwa hiyo naomba nifanye kama mimi ili nyinyi munogewe mpate. So unajua kwenye story lazima uivae ili wewe unakuadisia shoga yangu ikunogee, pambe ipande. Ananiambia Gigi, tangu na tatizo lakini naomba unishauri. Mimi nimeshindwa kumshauri, sijui utamshauri vipi. Au tutasoma, yuko live I think, atasoma comment baadaye. Samahani, sio kama sichukui jambo lako serious, ila ndo nilivyoumbwa, niko hivyo, yani niko jamani kaeka. Unaanzia wapi? So anasema yeye ameolewa na mume wake, ni high school lovers, mambo ya kizungu, sisi tumesoma wote, so we must get married. Wanapendana, ndugu sio vikwazo, hawasikilizi maneno ya watu, hamwezi kuwakwamisha, unaelewa? So inakuja mama mkwe ampendi, yani mama mkwe wake yeye sio kama mama mkwe wa GIGY MONEY ananipenda yeye, amepata bahati mbaya au let's say kabila, ukabila, udini, unajua mambo au yani kwa mambo, yani sio ukabila, naomba tuhifadhi makabila pia hapa, tusite shida, tusichane shida, maana siku shida sitaki shida, namba zile za mwisho kwenye maisha yangu, maana baby muda wa kupiga ramli pia sina, yani Nacha kumla kuku ndakumpeleka kwa mganga, mimi siwezi. So listen, tusitafutane ubaya. Anakwambiaje? Kwa dini, udini, oh, sijui yeye alikuwa Mkristo. Mkristo hawezi kuolewa kwenye familia ya Kiislamu, let's say that. Au labda Muislamu hawezi kuolewa kwenye familia za Kristo, au Mpanjabi hawezi kuingia kwenye familia ya Kihindi, au let's say labda ni Muhindi au Mwarabu na Mswahili. Unajua zile kuna, oh, you are light up my day, thank you. Kuna watu wanaweza, thank you for the rose Chachalugo. Achalugo my darling. Mimi mkinipa huwa mnanichanganya, nitatoka kwenye topic muhimu. I want to be sensitive. So let's be serious right now. So akasema okay, yeye alikuwa anampenda sana Mungu. Mume wake alikuwa yuko upande wake, akujali. Akasema okay, mama yangu mimi sibadilishi dini, nitamuoa mwanamke kutokana na dini yake, atabaki na Ukristo wake kama ni Mkristo, whatever dini yupo, mimi nitabaki na imani yetu ulionilea, ili nisikukwaze nani mama yangu mzazi, baba watu akajitolea. Sasa haya mafuta leo nimepaka mengi, nimeona kama nyusi zinayumba zituli kwenye nafasi yake, sipendi mambo. Nimeanza sikia mambo ya skin care tangu nimeolewa, nafanya skin care. Kumbe skin care is really, skin care is reality. Basi tujapata mabwana kutufanyisha skin care. Tangazo lilikuwa back to the point. So jamani, skin care hapa nimepaka mafuta najua kama mwale wa Kimakonde. Baby hapo kintinduka wewe hapo kitia chochote tu cha chenga chenga kinanasa. Vitu yani nang'aa waka nzuka.